Lakini nataka nikuonyeshe matarajio yao. Wanatarajia nini watu hawa? Wanatarajia nini kutoka kwako? Wanatarajia nini? Takuonyesha mambo manne ambayo wanayatarajia kutoka kwako. Jambo la kwanza, tunazungumza sasa kwenye muktadha wa Bwana Yesu. Walitarajia kupokea miujiza. Walitarajia kupokea miujiza. Hili ni kundi la watu ambalo kila mara utaona kwenye Biblia walileta wagonjwa wao, walileta watu waliokuwa dhaifu, walileta watu waliokuwa hawawezi, walileta watu ambao walikuwa wameshindwa. Ukisoma kwenye neno la Mungu utagundua miujiza mingi ambayo Bwana Yesu amefanya ni miujiza ambayo watu wengine waliwaleta wagonjwa, walileta wadhaifu. Hilo ni kundi la makutano. Kwa hiyo walikuwa na matarajio Bwana Yesu anawafanyia nini. Kwa hiyo walikuwa na matarajio ya miujiza. Sasa hayo ni matarajio yao kwa Yesu. Maana yake ni kwamba huo ni wajibu wa Yesu kwao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Si umeelewa hicho Kiswahili? Kama hayo ni matarajio yao kwa Yesu, basi huo ndio wajibu wa Yesu kwao. Miujiza, walitarajia miujiza. Jambo la pili walilotarajia, walitarajia kulishwa mikate. Walimfuata wakiwa na njaa, wakiwa na uhitaji wa chakula. Na unajua nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba Yesu ilibidi atengeneze muujiza. Kwanza alitaka kuwawajibisha wanafunzi wake, wapeni watu chakula. Kwa hiyo walitarajia kulishwa mikate. Kwa hiyo ni wajibu wa Yesu kuwalisha mikate watu hawa. Lakini jambo jingine ambalo nataka uone ya kwamba ni wajibu wa Yesu kwao au ni matarajio yao kwa Yesu ni kwamba watu wao walihudumiwa, walitarajia watu wao wahudumiwe. Yaani wanaleta watu, hawatarajii kabisa kwamba tumemletea Bwana Yesu watu wetu. Hawatarajii tumemletea Bwana Yesu watu wetu afu wawache. Ndio unakumbuka kuna wale ambao hadi walitoboa kwenye dari. Kuna wale ambao hadi wako kwenye nyumba ya watu lakini wanajaribu kutoboa kwa sababu wanatarajia ukimfikisha kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu hawezi kumkataa. Unaona kuna wengine waliwahi kupeleka watoto wao ni wagonjwa, wengine wamewahi kumwambia Bwana Yesu binti yangu amekufa, wengine wanasema binti yangu hawezi. Kwa hiyo wana matarajio ya watu wao kutendewa na Bwana Yesu. Hilo ni kundi la makutano na hayo matarajio. Kwa hiyo huo ni wajibu wa Bwana Yesu kuwaelekea wao. Si unanielewa vizuri? Na jambo jingine, walitaka kusikilizwa, kujaliwa na kujibiwa maswali yao. Walitaka kusikilizwa, kujaliwa na kujibiwa maswali yao. Hiyo ni moja ya kitu ambacho walivyomwendea Yesu hawakutarajia wakiwa na swali Yesu atawarudisha. Hawakutarajia wakiwa na swali Yesu atawafukuza. Walitarajia wakija na maswali Yesu atakuwa na majibu. Lakini walitarajia vile vile awajali, awapende, awasogeze karibu, awaonyeshe ukarimu. Sasa kumbuka, hii ni modo ya Bwana Yesu. Hiki ni kielelezo. Hiyo ni kukuambia hata wewe uwe na aina ya watu, uwe na kundi la watu ambao utawatreat, utawachukua, utahusiana nao kama makutano. Kwako hawa watu ni makutano, na nimeshaeleza sifa za makutano. Sasa ushauri wangu ni nini? Nikuonyeshe, nikupe ushauri wangu. Ushauri wangu hapo ni nini? Ushauri wangu wa kwanza, acha waone matokeo na matukio. Aina hii ya watu haupaswi kuwashirikisha mchakato, processes. Aina hii ya watu kimsingi walimfuata Yesu. Hawakuwa wanataka kujua anaomba kiasi gani, ana mahusiano gani na baba yake. Hawakutaka kujua. Walichotaka, tumeleta mgonjwa, tunataka apone. Tunahitaji mkate, tupatie mkate.
Tunataka hiki tupatie hiki. Yesu asipotenda mambo hayo, hao watu wangekimbia. Kwa hiyo aina hii ya watu, acha waone matokeo, acha waone matukio. Wanapenda kutumia lugha kidogo hii ya kwamba acha waone show. Hawa ni watu ambao wanastahili kuonyeshwa maonyesho, yaani waone tu matokeo yanatokea kwenye maisha yako, kwa sababu ukweli ni kwamba hawako interested na mchakato, hawavutiwi na mchakato. Na ukianza kuwaonyesha mchakato, mmoja mmoja anaweza kukimbia na kuondoka kwenye maisha yako. Ushauri wa pili ni kwamba usiache kuwatendea yaliyo ndani ya mkono wako. Usiache kuwatendea yaliyo ndani ya uwezo wako. Kumbuka ni kwamba Bwana Yesu alikuwa pale, pamoja na kwamba amekuja kutimiliza jambo fulani, kusudi fulani, lakini vile vile kuna vitu ambavyo aliweza, vilikuwa ndani ya uwezo wake. Swala la kuponya lilikuwa ndani ya uwezo wake. Swala la kuwalisha mkate lilikuwa ndani ya uwezo wake. Swala la kukutana na mahitaji yao ya aina mbalimbali, kuwapa mafundisho lilikuwa ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo watu hawa japokuwa hawana wajibu wowote kukuelekea, lakini kumbuka una wajibu kuwaelekea. Usije ukasema watu wenyewe tu wananifuata, watu wenyewe hawajishughulishi na mambo yangu. Ukiona umeanza kulalamika hivyo, ujue una matarajio kwa makutano. Lakini kwa mujibu wa modo, hiki kielelezo cha Bwana Yesu, hupaswi kuwa na matarajio kwa makutano. Na nielewa mtu wa Mungu. Kwa hivyo basi, watu wa daraja hili, watu wa kundi hili, watendee mema. Wale ambao unaweza ukawafundisha, unaweza ukawapenda, unaweza ukawafadhili, unaweza ukawatembelea, unaweza ukawatia moyo, unaweza ukazungumza nao, watendee yaliyo ndani ya uwezo wa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Twende daraja jingine. Twende nikuonyeshe daraja jingine. Sasa tumetoka kule nje ambapo kuna makutano. Tumekuja, nisema nitakuonyesha kwa ufito mweupe, ni daraja la pili linaitwa 70. Maana yake sasa tunaanza kuja ndani aliko Yesu, kwa sababu Yesu yuko ndani hapa. Kwa ndio tunatoka kwa wale wengi, tunaanza kuja ndani aliko Bwana Yesu. 70 ni watu ambao unahusiana nao. Msingi wa mahusiano ni misingi ya kazi. Ambacho kinawaleta pamoja, ambacho kinawakusanya pamoja ni kazi. Sasa kazi inawezekana ni kazi ya kuajiriwa, inawezekana ni mradi, inawezekana hiyo kazi saa hiyo ni masomo, inawezekana hiyo kazi ni jambo fulani kwa kweli imewakusanya, assignment fulani, mission fulani ndio imewakusanya. Aina hii ya watu usiwahi kujidanganya ya kwamba ni rafiki zako. Ni watu unahusiana nao na kilichowakusanya ni kusudio fulani, na hilo kusudio ni kazi. Hilo kusudio ni kutimiliza jukumu fulani, kuleta matokeo fulani. Kwa hiyo Yesu anawaita hawa. Angalia, Biblia inasema wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hiyo kuna mahali alikusudia kwenda, akawatuma hawa 70. Angalia, hakutuma makutano. Umesikia mtu wa Mungu? Hakutuma makutano, kwa sababu angetuma makutano wasingekubali. Kwa hiyo kuna aina ya watu ndio unashirikiana nao kazi, wanaitwa 70. Sasa wajibu wao ni nini? Wajibu wa hawa watu ni nini? Wajibu wao ni nini? Nitakuonyesha mambo mawili ambayo ni wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza ni kutenda na kutimiliza kazi inayowaunganisha. Kumbuka, kilichokuunganisha wewe na hawa watu, kilichomuunganisha Yesu na hawa watu, kuna kazi fulani, kuna project fulani, kuna mission fulani ndio ambayo imewaunganisha. Sasa wajibu wao ni kutimiliza tu kile ambacho kinawaunganisha baina yenu wewe na wao. Angalia, hampaswi kwenda zaidi ya hiyo mission. Hampaswi kutenda zaidi ya hicho ambacho kimewaunganisha. Mkijaribu kwenda zaidi ya hiyo kazi, Mkijaribu kuhusiana zaidi ya hiyo kazi, mtagundua mnaanza kuharibu, mtagundua mnaanza kutenda ndivyo sivyo. Kutokea kwenye nafasi ya uchungaji, nimesikia watu wengi, nimeona watu wengi ambao wengine ndoa zao ziliharibika siku ambapo alienda kutafuta ushauri wa ndoa kazini, siku ambapo alienda kutafuta ushauri wa familia kazini, siku ambapo alienda kutafuta ushauri wa mambo yao binafsi kazini. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu mnahusiana nao kufanya kazi. Kwa chochote utakachowapelekea watakisolve, watakifanyia kazi. Na mara nyingi utagundua wataanza kukupeleka njia ambayo kwa mujibu wako, kwa mujibu wa kule unapoenda, inawezekana sio njia sahihi. Kwa hiyo inatosha mkihusiana kwa ajili ya kazi, inatosha mkihusiana kwa ajili ya huo mradi, inatosha mkitenda kazi mnayotakiwa kutenda. Usijaribu kuvuka mipaka ya kile ambacho kinawaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wao wa pili ni kutunza mahusiano ya kazi. Kutunza mahusiano ya kazi. Nisikilize mpendwa, kuna kitu tunaita work relations, mahusiano ya kazi. Angalia hawa 70 Yesu alivyowatuma, ukifuatilia kwenye maandiko, walivyoenda wakafanya kazi kubwa, wakafanya miujiza, wakaona shetani anawatii, mapepo yanawatii, wakaja wamejaa furaha kabisa. Angalia, hawakuja na kuanza kuzungumza mambo binafsi. Walivyokuja walianza kuzungumza mambo ya kazi na Bwana Yesu. Walikuja wakatoa report, walikuja wakatoa ripoti ya kazi yao. Na kwa mazingira ya sasa hivi ningesema ni kama wameandika kabisa report. Wanamwambia mzee, kazi uliyotutuma ni hii, kwa hiyo tumekabidhi ripoti yetu. Kwa hiyo unaona hawa watu na wao wanajua, hawajaribu, hawajitahidi kupenya kwenye moyo wa Yesu ili wawe na mahusiano ya ziada. Kule mbele nitakuja kuonyesha ni kwa namna gani unapaswa kuyapa mambo muda yajiendeshe yenyewe. Kwa hiyo usiyalazimishe. Hawa watu unaona hawalazimishi kujenga mahusiano ambayo hawana. Nisikilize mpendwa, kuna watu Mungu amekubarikia nao,